Mimi hapa mtumishi wa Bwana Dominic, karibu sana kwa programu yetu tunayoendelea pale JEHOVAH ELOHIM. Na wale mnaotufuata kwa mtandao mmeona ambavyo mambo Bwana anafanya, vile ambavyo anaendelea kutuhudumia na kukumbusha mara kwa mara, tuna wahubiri mbalimbali, vipawa mbalimbali, na Bwana amekuwa mwaminifu akiendelea kutubariki. Na leo ninalo neno lako la kwamba laiti ungelisikia. Laiti ungelisikia. Ninasoma kitabu kile cha Isaya mlango ule wa 48 na mstari wa 18. Laiti ungelisikiza amri zangu, ndipo amani yako ingelikuwa kama mto wa maji na haki yako kama mawimbi ya bahari. Tena wazao wako wangelikuwa kama mchanga, na hao waliotoka katika tumbo lako kama chembe za chembe zake. Jina lake lisingelikatika wala kufutwa mbele zangu. Hayo ni maneno yake Mungu. Anasema laiti ungelisikia. Laiti ungesikia nini? Habari zile Mungu anazoziongea. Anasema kwamba eti wewe amani yako ingeongezeka sana, amani yako ingekuwa juu sana, wanao wangebarikiwa sana, njia zako zingefanikiwa sana. Na ni kwa sababu gani hauna amani? Hauna amani kwa mambo mengi, hauna amani kwa kile unachokifanyia, hauna amani kwa kazi yako, huna amani hata kwa maisha yako. Lakini tatizo ni si kwamba Mungu hajapenda akupe mambo haya na mazuri haya na akufanikishe vile, ila ni vile wewe hukusikia. Ndio maana anasema laiti ungelisikia habari zake Bwana, laiti ungelisikia ujumbe wake Mungu, laiti ungesikia mausia yake Mungu, hapo ndipo amani yako ingeongezeka sana. Mchana wa leo ninataka ninene kwamba ukisikia tu mambo ya Mungu, amani haitakuja kwa pombe, amani yako haitaletwa kwa wanawake, amani yako haitaletwa na hizo mambo mingi unavyofanya. Amani yako itakuja unapotumwamini Mungu na usikie neno lake. Hapo ndipo ungefanikiwa, na hata si wewe peke yako. Anasema hata wanawako wangebarikiwa, wanawako wangeenda mbali sana. Ndio nimemaliza ibada na niko na upako bado unafanya kazi katika maisha yangu, na ndio na maana nataka ninene nawe katika hiyo hali yako, kwambia amani yako ipo iwapo utasikia sauti ya Mungu, iwapo utasikia mausia ya Mungu, iwapo utasikia vile Mungu anavyokuelekeza ufanye, utafanikiwa sana, utafaulu sana, na si wewe peke yako, mpaka watoto wako. Anasema mpaka watoto wako, mpaka uzao wako. Je, wewe ungetaka hata ukiondoka wazao wako ufanikiwe? Ungetaka hata kama umezeeka, umetulia, wanao wafanikiwe, watoto wako waende mbali, upate ripoti tu ya vile walivyofanikiwa, upate ripoti vile Mungu aliwaongoza, upate ripoti vile wamenunua mashamba, wamejenga manyumba. Hizo ndio ripoti ambazo unahitaji upate kesho kutoka kwa wanao, iwapo utasikia sauti ya Bwana. My friend, kusikia sauti ya Mungu ni kitu nzuri. Mara nyingi yale mambo tunataka tuyasikie ni midomo tu ya watu, ni uongo za watu, ni pembe, ni maneno yasiyo na faida tu, ila tu ni ile domo domo. Lakini maneno ya Mungu tunapoyasikia na kuyatii na kuyapokea yanaleta baraka katika maisha yetu. Kwa hivyo leo tii Mungu ufanikiwe. Tii Mungu uwe na amani katika maisha yako. Tii Mungu wanao wafaulu, wanao wapokee mema ya nchi, wanao wakae kwa ushindi, wanao wafanikiwe kwa masomo, wanao wafanikiwe kazini. Na si wanao peke yako, hata na nyinyi watoto mtii Mungu, muone uzuri wa Mungu katika maisha yenu, uzuri wa Mungu katika lote mnalofanya. Hivyo niseme tu kwamba kwa kumalizia, iwapo unataka amani, amani haiko huko unaotafuta. Hata pesa nyingi hazilete amani, hazilete usingizi. Ni Mungu aletaye usingizi, ni Mungu aletaye amani katika maisha yetu. Nataka tuombe pamoja na wewe ili kwamba Mungu akusaidie utii anavyosema, utii maagizo yake, utii mausia yake, nao upate mema ya nchi, upate amani ipitao fahamu za wanadamu, na wana wao pia wafanikiwe na wafaulu katika maisha haya tunaoishi. Usiwe na wasiwasi, maana Mungu katika kiti chake cha enzi. Madawa ya kulevya haina amani. Pombe ukinywa itaondoka, amani haipo. Wanawake utaenda nao ukimaliza hauna amani, lakini kwa Yesu kuna kutosheka, kwa Yesu kuna amani. Acha nikuombee, Mungu atutende mambo mazuri pamoja mimi na wewe. Baba, asante kwa sababu ya wapendwa hao ambao wamechukua nafasi yao kunisikiza. Naomba ukawabariki, naomba amani yao ikaongezeke, wanao wakaongezeke, lote wanalofanya lifanikiwe, kwa sababu wamelitii na kulisikia neno la Mungu. Wabariki kwa Yesu Kristo, naomba nikiamini, amen. Mungu akubariki. Tukutane tena papa hapa JEHOVAH ELOHIM Channel. God bless you. Shalom.